Sisemi nyeusi inaonekana kama kijivu kijivu. Nyeusi ni nini? Maana ukweli utadumu milele zote. Na bahati mbaya duniani leo watu wengi hatuupendi ukweli. Na ukiambiwa ukweli unakuumiza. Lakini ngoja niwaambie ni kweli. Neno la Mungu ndio ukweli, na ukweli siku zote unaposema lazima umuumize mtu. Na nasema hivi, kwa hiyo ukiwa mahali popote unapokea mahubiri yoyote, ukiona haujaumizwa moyo, ujue ya kwamba halo, vijana wa kileo wanasema fanya hivi. Hivi ni nini? Jiulize maswali kwamba unapokea nini. Ukiona tu hujaguswa, ngoja niwape siri. Sabato ya kumaliza kambi letu la mtaa wa Mkuyuni. Mtaa wa wapi? Baada ya hubiri la Sabato nilipanda kwenye hiyo gari hiyo, nikakimbia mpaka nyumbani. Nikaenda nikafanya mambo yangu sawa na Yesu, ndipo nikarudi wapi? Kambini. Wakati wachungaji wanamalizia malizia kula, niambia pastor, ulikuwa wapi? Nikamwambia nilifanya nini? Nilitoka kidogo. Lakini mnajua ni kwa nini? Kwa sababu mhubiri alikuwa anaongea na nani? Na mimi, na neno lilikuwa linanikata mimi. Yaani ukiambiwa mzinzi ni wewe, mwizi ni wewe, sijui na nini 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 na nini. Nikaenda kufanya mambo yangu kwanza na nani? Na Yesu. Kwa nini? Kwa sababu niliguswa na ujumbe na sikubaki salama. Ndugu zangu wapendwa, kama umekuja kwenye kambi hili na unatoka hujaumizwa, hujakutana na Yesu, halo. Hata mkisoma Biblia sijui kama tunaelewaga pastor. Pale Petro anapokuja Yesu anaambia haya twekeni hadi kilindi. Wanavuta masamaki, anapovuta masamaki mpaka ng'ambo ndio anaanza kumwangalia, anambia Bwana hebu toka kwangu maana mimi ni nini? Ni mdhambi. Lakini mwanzoni alikuwa kuwa tu wale wanaokaa ziwani, mnajua tunavyokaa kaaga ziwani. Lakini baada ya kuona jua Kwa hiyo kama umeumia sana juma hili, mshukuru Mungu sana kuliko watu wengine. Hello? Kama umeumia sana na mpaka ukatamani, nakumbuka mzee wangu siku ya kwanza tu alisema juma hili tabu tunayo. Ila mzee, ile tabu si tabu, maana tabu inakuja mbele. Tabu inakuja wapi mzee? Inakuja mbele. Hii sio taabu, hii ni saa ya kupitishwa kwenye moto ili utoke. Bwana ajivunie aseme hiki ni kinga kilichotolewa wapi? Motoni. Halo? Kwa hiyo kama kuna ambaye ameumizwa, jina la Bwana litukuzwe. Yaani kama kuna ambaye ameumia, mimi ninamtukuza nani? Mungu, maana nimeruhusu kutumiwa ili yeye aseme neno lake. Kwa wale ambao hamjaumizwa, ombi langu ni kwamba somo la mchana huu wa leo lituumize wote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, watoto wako tumekuja mbele zako tena katika saa hii ya leo. Bahati mbaya kuna wengi wetu hatukuwepo kwa sababu ya shughuli mbalimbali, lakini kwa sababu umeruhusu na wao wawepo, ruhusu Baba kwa pamoja ukatuguse mioyo yetu, tuitwe kutubu. Baba, Bwana wangu Yesu Kristo, najua kuna hata wageni ambao hili sio kambi lao, ila tu wamependa kuja kufunga kambi hapa kwa sababu wako jirani. Bwana, ninakusihi hiyo sauti iliyowafanya waje wakaisikize na hatimaye wakaitii kwa ajili ya utukufu wako. Kwa mara nyingine nakuomba Bwana tena ya kwamba kama huu ujumbe ni wa maana sana kwa mtu mmoja, basi mtu huyo nikawe mimi Yesu Kristo, Ili kwamba unaponiokoa mimi basi nisije nikaukosa uzima wa milele. Bariki na yeyote atakayeupokea kwa ajili ya utukufu wako. Ruhusu Roho wako anene nasi sasa katika jina la Yesu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumeimba wimbo wa namba 107 na hatimaye unatoka masikioni mwetu sasa, na inawezekana hata wengi tumeuimba kwa muda wa juma zima, lakini hata hatupati ujumbe ambao umekusudiwa tuupate. Tumekuwa tukiimba tu kama mazoea ya wimbo mkuu, na hata hatujapata kile Bwana anachokisema. Wimbo huu unasema sauti ni yake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda nani tayari? Swali linauliza. Mavuno yanakawia, ni nani atayavuna? Kwa kudumu anasihi, anaita tena, anatoa ahadi ya kwamba zawadi atatoa.
Watoto hamjambo.
Nani atakayejibu nipo Bwana, nitume mimi?
Kambi yetu
Anasema kama huwezi kusafiri hata ukaenda katika nchi za mbali, anasema hivi, wapo watu karibuni, watu ambao hawamjui Mungu, hawamjui Yesu.
aje, kambi ilikuwaje?
Kama huwezi kusema jinsi ya malaika, waweza tu kuutangaza upendo wa Mwokozi kwa maisha yako halisi.
Kuangana kabisa. Tuingie kwenye somo.
Yaani kwa maisha yako tu unaweza kuutangaza upendo wa nani?
Somo hili jana fulani
Wa Mungu. Anasema ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni, ukiwatolea watu nafasi ya nini?
sita, njoo basi.
Ya uzima. Anasema kwa sala, kwa sala. Wangapi tunawaombea watu mbalimbali, majirani zetu, maadui zetu, watu wanaotuuzi, wangapi tunawaombea?
Wahudumu wenzangu, asanteni kwa
Anasema kwa sala na kwa sadaka unaweza ukatoa msaada.
vyetu, mkakae nafasi ibakie wazi kwa haraka sana kabla
Lakini kipengele ninachokipenda zaidi, hata wakati mwingine ninapokitafakari natokwa na machozi, kama Haruni mwaminifu kuinua mikono.
haya. Alafu nyewe wajomba hapa
Nilieleza kwa uchache tu siku moja hapa, lakini labda niseme tena, kama Haruni mwaminifu kuinua mikono, kwanza kuna sifa ya uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndugu zangu wapendwa, sisi tupo wanadamu wa leo. Ninapowaza namna ya kuinua mikono na mtazama Bwana wangu Yesu Kristo akiwa anakabiliwa na mzigo mzito wa dhambi za wanadamu waliokuja kuwaokoa. Ninatafakari kisa chake na wanafunzi wake watatu Getsemane, anapozungumza, anapowaambia kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Kila anapokwenda na kulia na kuugua kwa ajili ya dhambi za wanadamu, wale wote aliowaita wamshike mikono wamelala usingizi.
nyumbani, shuleni, ya kwamba watu wenye mahitaji,
Na mtafakari Bwana wangu,
vilema,
ninapotafakari naona ya kwamba ninaweza nikawa kwenye sehemu ambayo wale wote ambao walipaswa kumtia Bwana tumaini kwa kile ambacho amewaachia kukifanya wamelala usingizi, na inawezekana ni mimi nimelala usingizi. Oh, ole wangu, maana nimepoteza fursa ya ajabu sana kuinua mikono ya Bwana wangu.
alipopita katika
Lakini nawaza, namtazama Stefano wakati anaposimama akilizungumza neno la Mungu katika roho na kweli, pasipo kuogopa mauti. Na Biblia inasema ya kwamba anapoangalia Akaona ya kwamba hakuna ambaye yuko tayari kumsikiliza, akasema ujumbe wa Bwana pasipo kuogopa chochote, maana akiangalia mioyo yao anajua ya kwamba saa ya kufa imefika. Ni mara ngapi nimekuwa tayari kufa kwa ajili ya Kristo? Oh, mara ngapi nimemkana Yesu wangu
Na fimbo yenyewe. Wewe tembea mwenyewe.
kama Haruni mwaminifu kuinua na nini mikono.
Wewe tembea mwenyewe.
Ninamwangalia Stefano baada ya kuona ya kwamba hakuna tumaini katika ulimwengu, anashuka magotini na hatimaye anageuza uso wake, anaelekeza juu mbinguni, akitambua ya kwamba ni kweli ya kwamba fursa zote za ulimwenguni watoto wa Mungu watazuiliwa kuwa nazo. Hawawezi kuuza wala kununua, lakini hawawezi kuogopa chochote. Kwa nini? Kwa sababu macho yao yanaelekezwa mbinguni, na yanapoelekezwa mbinguni wanamwona Bwana wao amesimama mkono wa kuume wa Baba katika kiti cha enzi cha mbinguni, na hatimaye wanapomwona Bwana anawaonyesha makovu ya msalaba, sema, mwanangu,
Akasema leo waliokuona na shauri zao
inua mikono yangu, maana hii mikono iliinuliwa ikagongwa msalabani kwa ajili ya wokovu wako. Stefano anapigwa mawe mpaka anakufa.
alikuwa haelewi
Lakini kitafakari habari za mitume ambao wengine walikatwa mapanga, wengine walichinjwa, wengine walichomwa moto. Petro aliangikwa msalabani, kichwa chini, miguu juu. Lakini kifikiri habari za wafia dini ambao tunajifunza habari zake kwa uzuri, najiuliza maswali, je, mimi niko wapi? Niko wapi wakati sauti ya Bwana inaponiita ya kwamba saa imefika ya kusimama na kuinua mikono ya Bwana, kuinua msalaba ambapo kila roho inaweza kupata tumaini pale.
Leo nitawakaanga mmoja. Huyu alikuwa ni mlemavu, alikuwa anatembea huku yaani
Niko wapi mimi? Niko wapi mimi? Ninaishije ninapotafakari sauti ya Bwana anapouliza kwenda nani, nani yuko tayari kwenda?
Biblia imeandika kila mtu atakula kwenye yamba, lakini ulambi, ulambi mzee, ulambi, ulambi.
Oh Bwana, najiuliza maswali, mimi nimesimama wapi?
Akawekwa katika
Je, na mimi ni yule ambaye ninaibeba sauti ya Bwana, ninaisikiliza sauti ya Bwana, ninaamua kuitii sauti ya Bwana bila kujali yote yanayoendelea? Je, niko tayari kuibeba sauti ya Bwana?
kibabu sana.
Anasema roho za watu zikifa, Bwana akikuita usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu. Ni mara ngapi nimesema kwa uvivu ya kwamba hakuna kazi kwangu? Ni mara ngapi nimeikataa sauti ya Bwana iliponiita kwenda, nikaweka visingizio kede kede,
James, niachie mjukuu wangu, mimi sijiwezi kabisa mjukuu wangu.
wakati Bwana anasema roho za watu ziko zinakufa,
Fimbo kangu.
lakini mimi nimeshikilia uzembe.
Rudisha fimbo yake bwana babu.
Watu wa Mungu walioitwa kwa ajili ya kuibeba sauti ya Bwana, tumekuwa wazembe wa kujifunza neno la Mungu, na hivyo tumekuwa watu tunaoishi kama mapoyoyo,
Babu hoi.
majitu ya kubebwa bebwa, tuna upepo wa kila aina. Wakati wowote tunapotakiwa kusimama katika kweli, tunayumbayumba na kuwayawaya kama matete. Kwa nini? Kwa sababu tumekataa kuisikia sauti ya Bwana. Na somo letu la leo linasema masalio na sauti ya Bwana. Masalio na sauti ya Bwana. Wako wapi wale ambao wamebaki wao tu kuibeba sauti ya Bwana, kama walivyobaki mitume wa zamani, kama walivyobaki mashahidi wa kweli ambao hawakuona ya kwamba dunia hii inafaa kwa chochote, wakaamua kusimama na sauti ya Bwana hata mauti. Natamani ningeongea habari za John Huss. Natamani ningeongea habari za wafia dini wa zamani, wale waliochomwa moto. Na mwingine anasema ya kwamba anapoambiwa ya kwamba kana mafundisho unayoyafundisha, anajibu hivi: Ya kwamba
Tena hata alipopelekwa hospitali
mafundisho yote ninayofundisha leo na ambayo nimefundisha ni mafundisho ya kweli, na hata sasa ninakubali ya kwamba damu yangu imwagike kuwa wino wa kutia sahihi ya yote ambayo nimefundisha katika neno la nani?
wakajaribu kumtibu, vyake vikawa vinatoka wazazi wake na hivyo inatakiwa
Bwana Yesu asifiwe. Ninapojiuliza mwenyewe, najiuliza, je, ninao ujasiri wa kuibeba sauti ya Bwana pasipo kumwogopa mtu yeyote, wakati ulimwengu unapotoa vitisho vya aina nyingi kwa wote wanaohubiri ukweli wa Mungu? Je, niko tayari? Je, niko tayari au je, uko tayari? Uko tayari? Ndugu zangu wapendwa, kuna raha katika kuisikia na kuitii sauti ya Bwana.
wale alikuwa na
Kuna amani ambayo inapita viwango vya kibinadamu.
walemavu vitambulisho
Ukiangalia mitume, usifikiri ya kwamba upanga ni mrahisi.
afa anatembea kwa
Usifikiri ya kwamba kuchomwa moto ni kitu rahisi. Usifikiri ya kwamba kupigwa mawe mpaka kufa ni kitu rahisi. Sio kitu rahisi, ila kuna kitu kinachowafanya wote kuona ng'ambo ya kupigwa mawe, ng'ambo ya moto. Haleluya.
sana sana sana
Fungu Isaya 6:8 anasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana.
wazima tunatembea vizuri, wenye tukawacheka walemavu, tukawacheka watu wenye
Kama una mtu ambaye analala, mwamshe. Wale wote ambao mmekuwepo kwenye hili kambi na wakumbusha tena, wakati unaendelea kusikiliza, mtazame jirani yako, ili ya kwamba ikiwezekana mshtue asilale.
tarajiwa muda wowote
Saa ya kulala usingizi imeisha. Ndugu zangu wapendwa, anasema kisha nikaisikia sauti ya Bwana.
maisha ya majuto kwa dhambi alizozifanya.
Mheshimiwa, huo mkao sio mkao wa kanisani. Kaeni vizuri. Wale mnaebweteka kwenye hivyo viti, msikae hivyo, kaeni kama mko darasani, maana mtasinzia tu.
Hiyo akawa anatoa safari hii
Sitamani mtu yeyote asinzie.
wanasalimiana na ndugu zangu habari
Ndugu zangu wapendwa, tumejifunza katika juma hili yote yaliyomtokea Isaya, na baada ya kuguswa moyo wake akalia, akaomboleza, akaomba msamaha wa dhambi zake zote, na hatimaye akathibitishiwa msamaha kwa kaa la moto. Na tuliziungama dhambi zetu hapa. Na hata Bwana anaposema, hata anapoisikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu, ndipo alipojibu kwa furaha,
wakasalimiana, ndugu yangu habari,
ndipo Bwana nitume mimi. Na akaanza ile kazi aliyopewa na Bwana, na hatimaye akafanya kazi ya Mungu na jina la Bwana likatukuzwa.
Bwana Yesu. Hii hapa
Ndugu zangu wapendwa, sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina uweza, ina mamlaka. Sauti ya Bwana yaivunja mierezi. Naam, Bwana aivunja mierezi. Sauti ya Bwana inasema yaipasua miali ya moto. Haleluya. Wale wanaoandika utaandika Zaburi 29 mstari wa 4, wa 5 hadi wa 9. Sauti ya Bwana yaivunja, yaipasua miale ya moto. Sauti ya Bwana yalitetemesha jangwa. Bwana alitetemesha jangwa la Kadeshi. Sauti ya Bwana yawazalisha ayala na kufichua misitu, na ndani ya hekalu lake wote walioko wanazungumzia habari za utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Bwana,
Saidie, mwambie
sauti ya Bwana. Kwa ajili ya sauti ya Bwana, vijana watatu Shadrach, Meshach na Abednego walipokabiliwa na ibada ya sanamu, sauti ya Bwana ilikuwa na uwezo hata kuwa tayari kuingia motoni. Sauti ya Bwana ilikuwa na mamlaka ya kuwapatia nguvu ya kusimama pasipo kumwogopa mfalme ambaye amepigana vita na kuwashinda wengi. Sauti ya Bwana, sauti ya Bwana yenye uwezo wote, sauti ya Bwana ambayo kila anayeipokea na kila anayeitii inampatia uwezo wa kusimama pasipo kumwogopa mwanadamu, pasipo kumwangalia yeyote, Bali macho yake na akili yake ikigeuzwa kwa Bwana tu. Vijana hawa wakapenya kwenye miali ya moto, wakatembea motoni. Sauti ya Bwana inapotiiwa wakati wote, wanadamu wote wanaosimama kinyume na Bwana, Bwana anawapatia fursa ya kujua ya kwamba kuna faida ya kuisikiliza sauti ya Bwana. Mfalme Nebukadneza akakiri waziwazi ya kwamba hakuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa, kwa sababu tu kuna watu waliokubali kuipokea na kuitii sauti ya Bwana. Haleluya! Maana walithibitisha katika falme za ulimwengu huu ya kwamba hayupo mfalme mwenye mamlaka zaidi ya sauti ya Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Na ni kwa mamlaka hiyo hiyo tunaweza kuwa na ujasiri wa kukikaribia kiti cha neema cha Mungu Mwenyezi aishiye mahali pa juu mbinguni. Sauti ya Bwana, sauti ya Bwana inapokutana na mtu yeyote, na mtu anapofungua moyo wake na masikio yake kuisikia sauti ya Bwana, na wote wanaoitii sauti ya Bwana hawabaki kama walivyo, bali wanatengenezwa, wanaumbwa upya, wanafanywa kuwa viumbe vipya. Unajua ni kwa nini, ndugu zangu wapendwa? Ni kwa sababu ukisoma Zaburi 33 mstari wa 6 anasema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Sauti ya Bwana inaleta uhai, sauti ya Bwana inaleta uzima, sauti ya Bwana imefanya vyote vinavyoonekana leo kuweza kuwepo. Na hiyo sauti ya Bwana inapopokelewa, chochote kinachotii sauti ya Bwana kinatengenezwa na kufanya upya. Oh, natamani kama ingewezekana wote tulioko hapa tuipokee sauti ya Bwana, tulisikilize neno la Bwana na tuamue kulitii neno la Bwana mioyoni mwetu, ili hatimaye wote tubadilishwe na kutengenezwa na kufanywa upya, ili hatimaye tabia na mienendo yetu miovu itoweke, ili hatimaye maisha yetu yawe na kala halisi ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo hapa duniani. Sauti ya Bwana,
Akaja mwingine
sauti ya Bwana.
akamwangalia akasema, bwana,
Soma Samueli wa kwanza mstari wa 15, Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 19 hadi 22, anasema sauti ya Mungu
pita na pita naenda,
inapotolewa.
akapita Msamaria.
Ndugu zangu, sauti ya Mungu inapotolewa inadai mambo makubwa mawili: kusikilizwa na kupewa utii. Na kusikia kutii ni bora kuliko dhabihu, tumekuwa tukisoma hivyo, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Isaya sura ya kwanza, utasoma hiyo Isaya 15 fungu la 19 hadi 22. Hapo unakutana na kisa cha Sauli alipoacha sauti ya Bwana akafanya kama alivyotaka, na matokeo yake Bwana akamkataa na kunyang'anywa kiti cha ufalme. Lakini ukisoma Isaya 1 mstari wa 18 hadi 20 anasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ninapomtafakari Mungu nashindwa kumwelewa vizuri.
Kutibiwa vizuri, akawa
Yeye aliyeumba mbingu na nchi, yeye ambaye vitu vyote vinapata kuwepo tu kwa uongozi wake na kwa uweza wake, yeye ambaye ni kwa yeye tu vyote vinadumu. Hata wewe umekaa hapa ni kwa sababu tu amekupa nafasi ya kukaa hapa, lakini akisema tu sasa yatosha, hamna namna tunaweza kufanya. Hakuna daktari anayeweza kufanya muujiza wowote, unalala mauti. Bwana, ninapomtafakari Bwana anasema njoni tusemezane. Anajishusha mpaka chini, anaacha mamlaka, fahari na uweza wake wote, hata anajiweka katika. Ni nini kinaendelea kukuzuia? Kwa nini hautaki kuisikiza sauti yangu?
Shida ni nini mwanangu? Njoo, njoo tusemezane, njoo uniambie, njoo tusemezane. Anatoa wito kwamba mje mzungumze kwenye neno lake. Kaa, chukua muda uzungumze naye, sema njoo tusemezane. Tena anasema hivi, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji. Anasema njoo, maana zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Anasema njoo tusemezane, maana mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Anasema njoo tusemezane. Anasema tunapozungumza na mimi nina muda wa rehema wa kukusikiliza na wewe unisikilize, lakini mwisho unapaswa kutambua ya kwamba mimi ndiye niliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe.
Ni amsha amsha tu,
Na kama mimi ndiye niliyekuumba, unapaswa kujua ya kwamba mimi ndiyo mwenye sauti ya mwisho. Kuna wenzangu, ndugu zangu wasafiri tunaojiita wasafiri wa kwenda mbinguni, wakati fulani tunajadili hata neno la Mungu na kuanza kusema hapo limekosewa, na tunataka kumshusha Mungu na kumwelewa Mungu katika akili zetu za kibinadamu. Yeye ambaye anasema mwenyewe ya kwamba akili zenu si sawa na akili zangu, wala mawazo yenu sio sawa na mawazo yangu. Kama vile ambavyo ardhi iko mbali na mbingu, ndivyo ambavyo akili zetu, fikra zetu na mawazo yetu yalivyo mbali. Leo kuna watu wanazisikiza sauti za ovyo ambazo zinaletwa na yule mwovu shetani, na hatimaye wanataka kuzilinganisha na neno la Mungu, alafu wanataka kuzikaribisha ili walielewe neno la Mungu. Wanashindwa kukumbuka kwa sababu hawana yule Roho wa Mungu, yule ambaye tangu mbinguni aliwasaidia malaika kuelewa ya kwamba huyu adui wa roho za watu ana kitu kiovu ndani yake. Ndugu zangu wapendwa, mnisikilize kwa makini. Wakati Lusifa uovu ulipoonekana ndani yake, akaanza kuukuza ule uovu ndani yake wapi? Mbinguni. Malaika wote aliowaeleza wazo lake wakamsikiliza, walijua kabisa kile anachokisema ni ukweli, na ndio maana wakaamua kumfuata, na mpaka wanakubali kuingia katika vita na Bwana wao. Kwa nini? Kwa sababu wameisikiza sauti ya yule mwovu shetani. Niliimba wimbo hapa nikawaambia, ndugu zangu wapendwa, shetani siku zote anapoisikizisha sauti yake haileti kama ilivyo, anaichanganya na kweli, ili wale ambao hawako katika kweli ya Mungu kweli kweli, ili wale ambao hawaijui sauti ya Mungu kweli kweli waweze kupotoshwa. Na kilichobaki ni uchaguzi tu. Mkiamua leo mtachagua kuisikiza sauti ya Bwana wa mbinguni au kusikiliza sauti ya Bwana wa dunia hii. Anasema, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilizeni kwa makini. Huu mstari wa mwisho anasema, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo, ni hakikisho, ni muhuri, ni sahihi, inayomaanisha ya kwamba yeyote ambaye atachagua kuisikiliza sauti ya yule mwovu, akaamua kuitii, akaacha kuisikiliza sauti ya Bwana na kuitii, hakika yake ataangamia. Alafu utakuwa umepata hasara kabisa. Nawaambia ndugu zangu Waadventista wa Sabato, sisi tumejinyima mambo mengi sana kwa sababu ya imani. Kuna watu wanakula starehe tu, wanafanya kila wanachotaka, lakini sisi tumejinyima ya duniani, alafu hata na ya mbingu tunafanya nini? Kama kuna watu ambao walimtumikia shetani na kupata faida sana ni wale walioko kule nje, maana wao wamekula mema ya shetani. Lakini sisi wengine tumejidaidai tuko kwa Mungu na kuisikia sikia sauti nusu, tumekosa ya huko na ya mbingu, tunakosa hasara mara mbili.
Ndugu zangu wapendwa, ninataka kukuambia ya kwamba mahali ulipo, uko mahali ambapo haupaswi kurudi tena nyuma. Hata kama ulikuwa hujaamua kweli kweli, hii ndiyo saa ambayo wote wale wanaotaka kumwabudu Bwana katika roho na kweli wanapaswa kujitoa kwa ajili ya kuisikiliza sauti ya Bwana na sauti ya Mungu peke yake. Wanapaswa kulisikia neno la Bwana, wanapaswa kulisoma neno la Bwana na kuonesha utii pasipo shuruti. Kikamatwa tu na kupelekwa kule hospitali, kule polisi, ukiambiwa vua nguo, haraka sana unavua nguo, hata haujiulizi kuna mwanaume au mwanamke, unavua. Ukiambiwa vua hiki unavua, ukiambiwa fanya hiki unafanya. Lakini yuko Bwana hapa, Bwana wa mabwana, ambaye anakuambia vua tabia yako mbaya ya kubeba sauti ya ovyo, vua tabia yako mbaya ya kusikiliza maovu, vua sauti yako mbaya ya kuangalia mpira, vua mazoea yako mabaya ya kuvaa vimini, vua mazoea yako mabaya ya kuangalia madude yasiyofaa, matamthilia ya ovyo. Vua, vua yote, vua yote. Bwana wako anasema fanya nini? Vua yote. Saa imefika ya kufanyaje? Ya kuvua yote. Saa hiyo ni sasa. Kama mkikataa na kuasi, taangamizwa kwa kinywa cha Bwana, kwa maana kinywa cha Bwana kimefanya nini? Kimenena hayo. Ndugu zangu wapendwa, Lucifer ndiye kiumbe wa kwanza kuikataa sauti ya Mungu mbinguni. Bahati mbaya, wote wanaoikataa sauti ya Mungu wanapewa ubini wa Ibilisi, wanaitwa watoto wa nani? Wa Ibilisi. Na Lucifer aliposhuka hapa duniani aliwaongoza mama zetu kuikataa sauti ya Mungu. Mnajua hata hii dhiki tulio nayo duniani leo ni kwa sababu tu walikataa sauti ya Mungu. Laiti kama wasingaliikataa sauti ya Mungu leo tusingekuwa hapa. Sijui kama mnaliona hili na kulielewa kama ninavyolielewa. Yaani kama Adamu na Hawa wangedumu kwa uaminifu kwa sauti ya Mungu, leo nisingekuwa nimekaa hapa nikihubiri. Leo tusingekuwa tumekaa hapa na wanadamu wanatuhubiri. Bwana angekuwa anatufundisha kila siku. Tungekuwa tuna maisha ambayo hatujui ubaya ni nini. Tungekuwa tuna maisha ambayo tunajifunza tu historia kwamba Lucifer aliasi akatoweka, akatoka katika mkono wa Mungu. Tungekuwa na historia hiyo. Lakini sasa leo kwa sababu tu ya mama yetu Hawa kuiacha sauti ya Bwana na kuitii sauti ya yule mwovu, wanawake wote wanazaa kwa uchungu. Wanaume tunakula kwa jasho na miiba inatuchoma. Mahangaiko yote haya tunayohangaika duniani leo, vilio vyote tunavyolia duniani leo ni kwa sababu tu sauti ya Bwana ilipuuzwa. Ndugu zangu mpendwa, unapoipuuza sauti ya Bwana unaleta majanga katika familia yako. Enyi waume, natamani niongee na vichwa vya familia hapa. Yuko mwanaume mmoja aliyeitii sauti ya Baba na hatimaye wote tunalo tumaini la kuishi tena. Haleluya! Enyi wanaume ambaye kichwa chenu ni Kristo, saa imefika kuamua kuitii sauti ya Baba, sauti ya Bwana, ili hatimaye familia zetu ziokolewe. Ndugu zangu wanaume, amkeni, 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 amkeni. Acheni kuisikiza sauti ya yule mwovu shetani. Amka! Amkeni ndugu zangu wapendwa. Amkeni ndugu zangu wapendwa. Sauti ya Bwana inapoachwa tunateseka mpaka leo. Mateso yote haya tunayoteseka ni kwa sababu sauti ya Bwana imeachwa, na hapo kuna wapumbavu fulani wamekubali kutumiwa na yule mwovu shetani, wanaleta sauti ya shetani humu ndani Amkeni tusome neno la Mungu mchana na usiku, maana hatuna muda wa kupoteza. Oh, amkeni ndugu zangu wapendwa. Tunateseka haya yote kwa sababu sauti ya Bwana imeachwa. Inawezekana we baba umeleta laana katika familia yako tu kwa sababu umeiacha sauti ya Bwana. Wa familia nyingi zinateseka leo kwa sababu wanaume tumeiacha sauti ya Bwana na kichwa chetu ni Kristo. Wanaume amkeni, amkeni. Tukipona sisi wanapona. Amkeni, maana kwa kupigwa kwake Kristo kanisa linapona. Haleluya. Yesu anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa, hata akautoa uhai wake kwa ajili yake, ili kwamba liokolewe. Ndugu yangu mpendwa, niko hapa napaza sauti kwa sababu ya Kristo ambaye aliamua kutoa maisha yake ili niokolewe. Ninalo tumaini la uzima wa milele. Enyi wanaume amkeni, wanawake wetu wapate tumaini la uzima wa milele. Pastor Mgamba amka. Malima amka. Mzee Kilonzo amka. Amka. Pastor Kipasisi amkeni. Amkeni, amkeni. Amkeni. Amkeni wanaume wote, amkeni. Maana tukiamka hawa wamepewa roho ya kutii, na sisi ndio wa kwanza wa kuonesha kielelezo, kuisikia sauti ya Bwana na kuitii. Ndugu zangu wapendwa, Nuhu, dunia ilipoingia katika dhambi, Adamu na Hawa ndipo wakaelewa ubaya wa kile walichokifanya. Leo tunafiwa na ndugu zetu wanaondoka, tunalia, lakini angalau tunakufa kwa ugonjwa. Saa ilipofika, mtoto mmoja akamwinukia mwingine akamuua. Uchungu wa mbaya kabisa, uchungu mbaya kabisa. Yaani hapo umeamka hapo unakuta nyumbani mwako mtoto wako amemchinja mwenzake. Na anakuambia kabisa nimemchinja. Kwa nini? Kwa sababu sauti ya Bwana imeachwa. Na nawaita wale ambao wako tayari kuisikia sauti ya Bwana na kuitii. Nawaambia ya kwamba maisha ya kuishi sauti ya Bwana sio marahisi, maana upanga utapita shingoni. Nuhu alipokubali kuisikia sauti ya Bwana, aliokoa familia yake na wakwe zake. Wanaume, Nuhu alipokubali kuipokea sauti ya Bwana na kuitii, aliokoa familia yake. Ibrahimu alipokubali kuisikia sauti ya Bwana, akatoka kwao, akaacha familia yao, akamfuata Bwana. Ibrahimu alipokubali kuisikia sauti ya mke wake na kuiacha sauti ya Bwana, dhambi iliingia ikatawala. Hatimaye akawekwa chini ya utawala wa mke wake. Sijui kama tunaelewa nikisema hivyo. Najua Mungu anapomwambia Ibrahimu, ndio msikize mke wako, fanya nini? Muondoe nani? Ishmael. Ambia Ibrahimu, uliisikiza sauti yako ukaiacha, ukaacha kuisikiza sauti yangu. Kwa nini sasa unataka kuwa mnafiki? Sikia sauti ya mke wako, maana umejiweka chini ya utawala wa mke wako. Kuna mtu anataka kunielewa vibaya, niweke sawa. Mnaposhauriana nyumbani, sikiliza ushauri wa mke wako. Halo, sijui kama mnanisikiliza. Mnaposhauriana nyumbani, sikilizeni ushauri wa nini? Wa wake zenu, isipokuwa, na hii isipokuwa ni kwa wote, maana ndivyo neno linavyosema. Mke wako akikushauri kinyume na sauti ya Mungu, sema hapana. Ewe mwanamke, mume wako akikushauri kinyume na sauti ya Mungu, sema hapana. Natamani wale vijana, rafiki yako akikushauri kinyume na sauti ya Mungu, sema hapana. Wale wenye mabosi, bosi wako akikushauri chochote kinyume na sauti ya Bwana, sema hapana. Sikitiko langu ni moja tu hili, Sikitiko langu ni moja tu, wengi hatuijui sauti ya Bwana, na ndio maana tunakoseshwa kukosa maarifa. Saa imefika ndugu zangu wapendwa, turudi kuisikiliza na kuitii sauti ya Bwana. Ibrahimu alifanya marekebisho. Bwana Yesu asifiwe. Na hata saa ilipofika alipoisikia sauti ya Bwana, hello, alipoisikia sauti ya nani? Ya Bwana, hakutafuta tena muda. Alipoisikia akanyanyuka na mtoto akaenda katika mlima Moria. Bwana Yesu asifiwe. Na ndugu zangu wapendwa, naomba niseme kitu kimoja hapa. Ni rahisi kuisikia sauti ya Bwana na kuitii kama unaijua sauti ya nani. Lakini kama huijui sauti ya Bwana huwezi ukaisikiliza na kuitii. Na ndio maana wengi hapa tunasondana vidole. Akija mchungaji kama Makala amesimama hapa, mnasema ngoja aende tu, kwani si anaondoka hivi ni kesho au ni leo? Si anaondoka tu, si leo imekwisha. Ataenda na nini? Na kelele zake. Inawezekana yuko mtu ambaye anawaza hayo. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie ya kwamba ni saa ya kuisikiza sauti ya Bwana. Ibrahimu alipoisikiliza sauti ya Bwana, ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo 22 fungu la kwanza mpaka 14, naonyesha alivyotii. Nataka nisome mstari wa 11 na 12. Mstari wa 11 anasema, ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema. Wale mnaosoma Biblia, unaposikia mara nyingi malaika wa Bwana, sio kila malaika wa Bwana inapotamkwa inamaanisha malaika. Halo? Huyu aliyekuwa akinena haya maneno alikuwa ni Yesu mwenyewe. Halo? Ndipo anasema, ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka wapi? Mbinguni. Akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. 12 anasema, akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu anachokisema hapa, kumbuka, anasema ndipo malaika wa Bwana. Bwana herufi gani kubwa? Kwa wale ambao tumekuwa hapa tunaelewa maana ya Yehova, sawa jamani? Alafu anapomuita Ibrahimu, Ibrahimu, anaposema mimi hapa, anamwambia ya kwamba usimnyoshee kijana mkono wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kwamba unamcha nani? Mungu. Kwa hiyo Ibrahimu anamcha Mungu kwa kuwa hakumzuilia mtoto wake nani? Mungu. Na anasema kwa iwapo hukunizuilia, sio hukumzuilia, anasema iwapo hukufanya nini? Hukunizuilia mwanao wa pekee. Yesu anamwambia Ibrahimu, nilikuita tu nikitaka kujua ya kwamba unanitii, sikutaka sadaka yako. Ndugu zangu wapendwa, tunatoa sadaka kila siku, tunatoa michango yote kila siku, lakini Bwana anachotaka sio sadaka zenu. Anataka mioyo yetu, anataka utii wetu, ili aone ya kwamba tunamtii. Anatuambia leteni, na mwisho anatamka sawa, umeleta, lakini sadaka yako umuhimu wake ilikuwa ni wewe tu kuonesha utii wako kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine tunaleta sadaka zetu hata tumewacha kumtii Bwana.
Naonyesha tu sehemu ya kufanya, kwa sababu wengine tunaogopa mchungaji Kipasisi. Wakati mwingine unaweza kwenda kwenye makambi kama hivi, mchungaji kabisa unajua huna sadaka, lakini kwa sababu unajua ya kwamba tutaambiwa sisi wachungaji tutoe kwanza, na kwa sababu ndio mfano, inabidi ung'ang'ane uitafute. Halo, Bwana anataka utii wetu. Ndugu zangu wapendwa, ni sauti ya Bwana yupi unayoisikiliza na kuitii pale unaposoma vitabu visivyo Biblia, visivyo machapisho ya Ellen G. White, au visivyo kanuni ya kanisa, au visivyo machapisho ya kanisa? Ni sauti ya nani unaisikiliza? Ni sauti ya nani unaisikiliza pale unapotazama tamthilia, unapotazama movie zote, unapoangalia yote? Ni sauti ya nani unayoisikiliza pale unaposikiliza muziki wa aina yeyote? Ni sauti ya nani unayoibeba pale unapoimba muziki ambao hauendi sawasawa na neno la Mungu? Ni sauti ya nani unaihubiri? Mhubiri Makala, Pastor Kipasisi, Pastor Mgamba na Pastor Malima, wazee wa kanisa, ni sauti ya nani tunaihubiri ambayo haiendani na neno la Mungu? Ni sauti ya nani? Watunzi wa nyimbo, ni sauti ya nani mnaitunga na kufanya nyimbo ziimbwe kanisani ambazo haziendi sawasawa na neno la Mungu? Ni sauti ya nani? Jiulizeni kila mtu kwa wakati wake, unabeba sauti ya nani? Mchana wa leo ninatamani kukuambia kwamba iko sauti moja tu, sauti ya Bwana aliyejitoa msalabani kwa ajili ya wokovu wako. Hiyo peke yake ndiyo sauti ya uzima. Hiyo ndio sauti pekee inayoweza kukutengeneza na kukuumba upya. Wote tujitolee kwa ajili ya kumsikiza yeye na kumtii tu. Na hata wakati mwingine tunaimba nyimbo ambazo hatuelewi, na wakati mwingine hatuelewi kwa sababu hatuna sauti ya Bwana. Napoimba ya kwamba ule wimbo tunasema sauti gani ile? Twae wangu uzima, sadaka ya nini? Hamujui. Twae wangu nini? Twae wangu uzima, sadaka ya daima. Hivi ni kweli tumejitoa kuwa sadaka ya daima? Na tunaposema toa miguu Baba, toa mikono, toa sauti yangu niimbe kwa Mungu tu, kwa Mungu tu, na wala sio kwa mwingine. Sijui hata kama tunaelewa. Ninataka kuambia ndugu zangu wapendwa, saa imefika ambapo mstari unapaswa kuchorwa kama ambavyo anasema Paulo katika Warumi 12, ya kwamba tusifuatishe namna ya dunia hii, bali tugeuzwe kwa kufanywa upya nia zetu. Wapendwa, tugeuzwe kwa kufanywa upya nia zetu. Oh, ninapoliangalia kanisa la Masalio, ndani yake ninaona masanamu kibao, masanamu kibao. Tuna vijana wengi leo wanaimba imba tu kama akina fulani, na wakiambiwa wanaimba tu wanafanya, wanafikiria watu wanatucheza, hawatutakii mema, na usiposema amina hauonekani ya kwamba uko pamoja nao. Leo kanisani kuna watu ambao wametekwa na muziki wa Geita Vocal Band, na wengi tunayo hayo manyimbo kwenye nyumba zetu, tunafikiria kwamba hao ndio ole ole. Tuna mamuziki ya ovyo. Vijana naimba kanisani, mkitoka mnaimba na kusikiliza haka kavulana ka watu, siwezi kula pasipo haka ka kijana ka mtu. Tunataka kupiga deki, umesimama, ndio tunayoyasikiliza. Tunatazama matamthilia ya ovyo.
Na wanaongea maneno mazuri sana mpaka wa huku dunia ya huku nako wanatamani wangepata mwanaume wa namna hiyo, mkuu wa kambi. Lakini ukimwangalia huyo mwanaume ana mpango wa kando. Halo. Alafu sasa yule wa mpango wa kando unampenda mke halisi, alafu unaweka chuki kwa mpango wa nini? Wa kando. Anavyomtesa mwenzake unaingizwa chuki. Badala ya kuwa na wivu wa kuibeba sauti ya Mungu, unajawa na wivu wa kuibeba sauti ya shetani. Ole. Paulo anasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkubwa namna hii? Ndugu zangu wapendwa, kanisa la Masalio tumeitwa katika saa hii saa hii ya kuibeba sauti ya Mungu na wala sio sauti nyingine. Kama kuna sauti nyingine unazobeba unapoteza muda, ndugu yangu mpendwa, maana Yohana 10 mstari wa 16 Yesu anasema, na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili. Tena anasema na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikiza, kisha kutakuwako na kundi moja na mchungaji mgapi? Mzee mmoja aliuliza swali hapa, mchungaji, tunabatiza wengi wanaondoka, tunabeba sauti zisizo za Bwana, na ndio maana wakija wanakutana na sauti ya Bwana haiwapendezi, wanaondoka. Waimbaji mmebeba masauti ya mwovu, wanavutwa na muziki wenu, mkija hapa mkiwaambia tofauti wanaondoka. Wachungaji mmebeba masauti ya ovyo. Nimesema mmebeba Tumebeba masauti ya ovyo, tunawafundisha tusiyoyaishi. Nakuja hapa napiga kelele kwa muda wa wiki tatu, mnasema mtumishi wa Mungu huyu. Kumbe kanapobatizwa, wakati kanabatizwa pale naimba mukingoni mwa Yordani tutakaa pamoja na Yesu. Anapobatizwa mtoto wa Mungu naona oh haleluya. Naangalia kama mwana kondoo kanakofaa kufanya nini? Kuchinja. Tunakula kondoo za Mungu, alafu mnataka wabaki wapi? Kanisani. Wazee wa kanisa, mashemasi, mnakula kondoo wa Bwana, alafu mnataka wabaki wapi? Kanisani. Wanawake mnawasengenya kondoo za Bwana, alafu mnasema hawabaki. Tunabatiza mpaka tumepewa jina, eti sisi tunazaa pasipo mpango, alafu vinakufa kila siku, malezi hatu. Kumbe sisi ndio ambao kwanza hatujalelewa, hatujakubali Bwana atulee na kuibeba sauti yake. Mkuu wa kambi, unapata fursa ya kusimama hapa unatangaza matangazo kila siku, ukitoka hapa unatangaza wimbo mwingine. Waimbaji mnaimba Bwana atukuzwe, tunaenda Sayuni, mkitoka kwenye kwaya mnaimba nyimbo nyingine. Wahubiri, washiriki wote tunafanya ovyo, halafu tunasema hawabaki. Mmebeba sauti isiyo ya Bwana. Mmebeba sauti isiyo ya nani? Ya Bwana. Yesu anasema ninao kondoo wengine ambao sio wa zizi hili, na yeye anasema hao nao imenipasa kuwaleta. Anasema na sauti yangu watafanya nini? Wataisikia. Anasema kisha kutakuwapo na kundi gapi? Ukiona hawabaki, wameifuata sauti isiyo yenyewe. Na ngoja niwaambie kitu. Tunapishana na watu wa Mungu huko ambao walipaswa kuingia. Kwa nini? Kwa sababu tumebeba sauti zetu wenyewe tunazotoa kwa yule mwovu shetani. Na ndio maana hawaji. Wanaokuja ni wale walioisikia sauti iliyowavutia. Wanapokuja hapa wanafundishwa sauti nyingine, mioyo inachomwa, wanasema a, mimi nimekuja hapa nikifuata amani hii, sio ile niliyoiacha wapi. Ngoja nibaki kule kule, maana kule tuna amani. Ukiambiwa neema yatosha, unatosha. Unaruka mguu mmoja huku, unaweka mwingine huku, unaweka, mambo yanafanyaje?
Yanakwenda. Sasa leo mnaambia tuimbe, tumekaa hivi. Alafu vijana nao wakiimba ni hapa tu, hapa tu. Wakiambiwa mnacheza wanasema mnatusumbua. Mbona Daudi alifanya nini? Alafu ukiwauliza alicheza wapi, hata hawajui alicheza wapi mchungaji.
Nawaomba hapa.
Kwa nini tumepokea sauti isiyotupasa sisi kuipokea? Ndugu zangu wapendwa, saa imefika kwa masalio. Naomba nizungumze na masalio. Masalio mlioko hapa nisikilizeni. Saa imefika ya kuacha kusikiza sauti za ovyo pembeni. Saa imefika tunapaswa kubaki kwenye sauti ya Bwana na sauti ya Bwana peke yake. Hiyo ndiyo tuipeleke, maana wakisikia watakuja, na ndipo kutakapokuwa na kundi ngapi? Moja. Tumegawanyika sana leo kwa sababu tumekubali kupokea mapokeo ya wanadamu na kuyapeleka mbele na kuyafanya ndiyo neno la nani? Neno la Mungu. Ndugu zangu wapendwa, let's go back to the word of God. Rudi back, turudi, turudi ndugu zangu wapendwa. Turudi. Rudini. Rudini. Yohana 15:14 anasema, Yohana 15:14 anasema, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko anaita rafiki zake, wale ambao wanataka kutenda yale anayoamuru. Sijui kama yuko mtu mmoja ambaye yuko tayari. Sijui kama yuko mtu mmoja ambaye yuko tayari kuisikiza sauti ya Bwana ili atende Kristo anayotuamuru, awe rafiki wa Mungu. Naomba nizungumze na wanafunzi. Kuna wanafunzi hapa. Wanafunzi wote inueni mikono. Aha, wanafunzi wote inueni mikono tena. Kama huna kalamu na karatasi, chukua uandike mafungu haya. Na wanaume wote muandike mafungu haya. Kama hujaolewa na wewe uyaandike, ila kama mumeo yupo mwambie ayaandike, alafu akakusomee nyumbani. Alafu baba, kama vijana wako hapa uyaandike, alafu ukasome nao nyumbani, ili tufunge twende tukapumzike, kwa maana ya leo inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mko tayari kuandika? Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Msiandike, msisome pasipo kuomba maombi ya dhati. Hiyo imepatikana Torati 28 tayari, sura nzima. Alafu mkitoka hapo andikeni Mithali sura ya 3. Mithali sura ya ngapi? Halo? Mithali sura ya ngapi? Haya, mkitoka hapo andikeni Zaburi sura ya 1. Tayari? Halo? Fungu la mwisho Mathayo 7 mstari wa 12. Nimesema Mathayo ngapi? 7 mstari wa ngapi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Bwana na masalio. Ndugu zangu wapendwa, wale masalio wa Mungu ninayezungumza nanyi, hii ndiyo saa sasa ambayo tunapaswa kuamka usingizini Na kisha tuibebe sauti ya Bwana, tuipokee sauti ya Bwana, tuitii sauti ya nani?
Mara umetufanyia
Ya Bwana. Na tunapoitii sauti ya Bwana, tuiishi sauti ya nani? Ya Bwana. Baada ya hapo ndipo anasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa fanye nini? Nitume mimi. Ndugu zangu wapendwa, tukifanya hivyo ndipo tunaweza kuinua mikono ya Musa pasipo kuchoka. Na ngoja niweke tena sawa hapa. Ukumbuke ya kwamba Haruni walikuwa wanainua mikono ya nani? Ya Musa, lakini wanainua mikono kwa mikono yao. Wakati wao wenyewe na wanapochoka bado walipaswa kutokuchoka, maana wakichoka wao Israeli wanaangamia. Ndugu zangu wapendwa, kuinua mikono ya Bwana sio rahisi, lakini kwa ajili ya hilo sasa anasema roho za watu zikifanya nini? Zikifa. Wote wanaoisikia sauti ya Bwana hawafurahii kifo chake mwenye nini? Mwenye dhambi. Kwa hivyo tayari anaposema Yesu anakuja Dumila 2020 na ngapi? Na tatu, wote sio wanasema jihusishe, bali wanaishi maisha ya kujihusisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, kwa wale wote ambao mmekuwepo hapa juma zima, tumetafuta tu na Bwana ametuongoza katika neno lake, maana pasipo hayo yote ambayo tumejifunza, kujihusisha utakuwa ni wimbo wa mdomoni, lakini utakuwa sio wimbo wa mioyoni. Na saa tulio nayo sio saa ya kuishi kwa kusema, bali ni saa ya kuishi kwa kulitenda neno. Mungu atubariki katika jina la Yesu. Amina. Ni wangapi wanasema mimi ninatamani kuanzia leo Bwana nijaze roho ya kutaka kuisikia sauti yake tu na kuikataa sauti ya yule mwovu? Kama uko hapa, inua mkono wako. Anasihi Bwana wako, njoo iponye nafsi yako kwa Bwana wako. Simwangalie mtu, simwangalie hata mwenzi wako, usijali ya kwamba atasemaje, njoo. Bwana Yesu asifiwe. Njoni wale mnaoendelea kuja, njoni. Wachungaji, tunaomba maiki hapa kwa wachungaji. Wachungaji, Pastor Malima, taomba Mungu abariki kusanyiko hili. Mzee wangu, tawaombea vijana wetu ambao wanatafutwa sana na shetani. Pastor, omba Mungu atusamehe dhambi zetu zote na atujaze Roho Mtakatifu. Pastor, ombea ndoa zote zenye changamoto. Na mimi nitaomba kwa wale wote wanaotamani kujitoa na wale ambao wamejitoa. Tupige magoti tuombe.